Habari gani mwana KOA TV, kama ni mara yako ya kwanza tafadhali subscribe na turn on notification. Na mimi ni D wa KOA TV, karibu katika ulimwengu wa siasa. Freeman Mbowe aliyekuwa ni mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo ameamua kufunguka hadharani na kuweza kuweka wazi baada ya uchaguzi kumalizika ndani ya Chama cha Demokrasia na Maendeleo. Wengi tulitamani kusikia nini Freeman Mbowe anapenda kuzungumza mara baada ya uchaguzi kumalizika ndani ya Chama cha Demokrasia na Maendeleo. Kutokana na ripoti mbalimbali za vyombo vya habari katika mitandao ya kijamii kuripoti kwamba Freeman Mbowe ameweza kuweka wazi kutokana na kile ambacho kinaendelea katika mitandao ya kijamii. Edward Kinabo ni mmoja ya watu ambao ni watu wa karibu sana wa Freeman Mbowe ambao wanakuwa wanatoa taarifa ambazo zinaendelea ndani ya Chama cha Demokrasia na Maendeleo ambazo zinamhusu Freeman Mbowe. Edward Kinabo aliyekuwa mratibu wa habari na mawasiliano wa timu ya kampeni ya Freeman Mbowe katika uchaguzi wa mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo yaani Chadema, ameweka wazi maneno mazito ya Mbowe au Freeman Mbowe baada ya kushindwa na Tundu Antipas Lissu katika kinyang'anyiro hicho cha wenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo yaani Chadema Taifa. Kupitia andiko lake la karibuni, Kinabo anasema aliguswa sana na hekima, utulivu na ukomavu wa kisiasa alioonyeshwa na kiongozi huyo muda mfupi baada ya matokeo yasiyo rasmi kujulikana. Katika mazungumzo yaliyofanyika Januari 22 mwaka 2025 ndani ya chumba cha hadhi maalum VIP cha Mlimani City ambako kulikuwa kukifanyika mkutano mkuu wa Chadema, baada ya Mbowe kufarijiwa na wafuasi wake, ndiye aliyewapa moyo na kuwaeleza kuwa kushindwa kwake hakupaswi kuwakatisha tamaa wala kuwafanya waachane na chama. Na nukuu, msije mkawaza kuacha siasa au kuacha chama hiki eti kwa sababu mimi mliyeniunga mkono nimeshindwa, wala msitake kususia au kujaribu kukomoa uongozi huu uliochaguliwa kwa sababu tu mimi nimeshindwa. Hapana, msifanye hivyo. Najua na ninyi mmekuwa na ndoto zenu za kisiasa kupitia chama hiki. Ni lazima maisha mengine yaendelee. Ni lazima muendelee na ndoto zenu. Endeleeni kushikamana na chama, endeleeni kupigania ndoto zenu katika siasa, na endelezeni ndoto za chama hiki kwa kukomboa Watanzania. Alinukuu maneno aliyosema Mbowe. Kwa mujibu wa Kinabo, kauli hiyo ya Mbowe inathibitisha kuwa hakuwania nafasi ya wenyekiti kwa maslahi binafsi bali kwa maslahi ya Chama cha Demokrasia na Maendeleo yaani Chadema. Aidha, Kinabo anasema maneno ya Mbowe ni tofauti na yale ambayo mara nyingi husemwa na wanasiasa wengine ambao hujionesha kuwa wastahimilivu hadharani lakini hubadilika faragha. Kwa Mbowe alibaki na msimamo wake ndani na nje ya vikao, akihimiza mshikamano badala ya mpasuko. Viongozi wa kisiasa wengi huonesha busara na hekima ya kimaigizo hadharani, halafu huenda kunoa upanga sirini, lakini haikuwa hivyo kwa Freeman Mbowe. Bado alikuwa ni yule yule hata tulipoketi naye faragha nyuma ya pazia. Alimaanisha hadharani na alimaanisha sirini pia, anasema Kinabo. Kwa mujibu wa Kinabo, hatua hiyo ya Mbowe inathibitisha ukomavu wa kisiasa, kwani alikubali matokeo na akawahimiza wafuasi wake waendelee kupambana kwa ajili ya maendeleo ya chama. Kinabo anaamini kuwa historia itakumbukwa Freeman Mbowe kama kiongozi aliyethamini mshikamano, demokrasia na maslahi mapana ya chama chake cha taifa kwa ujumla.
Hayo ni maneno ambayo Kinabo aliweza kuzungumza alivyofanyiwa mahojiano na waandishi wa habari. Aliweza kufunguka maneno ambayo Freeman Mbowe aliweza kuzungumza naye wakiwa faraga au katika mazingira ya sirini. Lakini pia kama ilivyo ada yetu, nataka nisome maoni mawili matatu katika mtandao wa Twitter, namna watu walivyotoa maoni. Wa kwanza naitwa Henry Kiwero anasema hili ni kweli, baada ya sisi tumtie moyo, yeye ndiye akawa anatutia moyo. Sisi binafsi nilishangaa kuwa mwenyekiti hii nguvu anaitoa wapi ya kutia sisi moyo, lakini baadaye nilimuelewa, maana asingefanya hivyo basi haikuwa na maana kuwa na uchaguzi au tulifanya uchaguzi. Kiduku anasema yule mwenye mwili kama kiboko soon atatimkia CCM kwa spidi ya ngiri mkia juu. Ametukana kidogo, siwezi kusoma. Uliza anasema ibaki soli maamuzi ya wajumbe kwa mujibu wa katiba ya Chadema, na Mbowe anakuwa mwenyekiti mstaafu na mjumbe wa kudumu wa kamati kuu. Ole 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 anasema kiongozi aliyedumisha amani ya Tanzania bila kutambuliwa ipasavyo. Filosofo anasema siasa ni hoja, sio mhemko ya pesa. Tundu Lissu hajawahi kumkosea Mbowe, wote wanapiga stori wakati wa uchaguzi walikuwa na utani. Tupende chama kuliko watu hubadilika. Tanzania kaka anasema sasa baada ya kushindwa walitegemea Freeman Mbowe asemaje? Kwamba kuambia hivyo ndo inatosha kuthibitisha Freeman Mbowe kuwa hakuwa na maslahi binafsi. Lakini Ahmdi anasema inaonekana Chadema ina wafuasi wengi wa viongozi binafsi na hawako loyo kwa chama. Hii ni shida nyingine. Kumbe kelele zote zile ilikuwa ni kwa ajili ya Mbowe na siyo chama. Tanganyika anasema kwa nini basi hakwenda kumkabidhi mwenyekiti mpya ofisi kama ilivyo ada ya makabidhiano pale mmoja anapotoka na mwingine kuingia? Hii imeleta doa. Kama ni kweli ndani ya roho yake alikubali haki halali au bila kuwa na donge la jambo moyoni mwake. Lakini Musa anasema wacha tu aseme Chadema haikuwa ya Mbowe. Lakini Jacob anasema kujua thamani ya mtu ni pale anapokosekana. Ngoja kwa muda awe adimu kisha mtajua bei yake. M anasema wengi wape ndiyo maana ya demokrasia, kwani aliibiwa kura. Thadei anasema Chadema haikuwa mali ya Mbowe bali ilikuwa ni taasisi ambayo hata akiondoka mtu yeyote itaendelea kuishi. Kinachotokea hapa inaonekana kuna tatizo kidogo kwa sie wanachama au mashabiki wa chama. Tumempenda mtu kuliko taasisi iliyotuunganisha. Brenda anasema kuna tafakari eti ushindi wa kura 31 nguvu za Freeman Mbowe na Tundu Antipas Lissu ni sawa? Si kweli. Freeman Mbowe alijiandaa kwa milioni 5 kabla wakashiba wajumbe kwa halali. Lakini pia Mwanakia anasema Mbowe ni muongo, sio kweli. Ana ustahimilivu huo. Huyu Mbowe hakuwepo ofisini kwenye makabidhiano. Huyu Mbowe ameshindwa kuwashawishi wanachama wake kurudi na kuendelea na siasa ndani ya Chadema. Mboni anasema ukomavu ni pamoja na kusoma alama za nyakati kwamba the best dancer knows when to leave the floor. Sengo anasema tatizo wapo ambao wanaendelea kumshambulia, uzuri mzee huwa hawajibu. Omera anasema sema nyie vichwa vyenu vya habari bado sana, tengenezeni headline itakayo reflect kitu kilichoandikwa. Headline na maelezo ni very differ. Hayo ni baadhi ya maoni ambayo wameweza kutoa katika mitandao ya kijamii, hasa katika mtandao wa Twitter kuhusiana na kile ambacho kinaendelea kati ya Freeman Mbowe pamoja na Tundu Antipas Lissu, lakini pia maneno ambayo Freeman Mbowe aliyatoa mara baada ya uchaguzi kumalizika. Na mimi ni Dee wa KOA TV, tukutane wakati ujao katika ulimwengu wa siasa.